Afternoon will be Millicent Randa. And we kick off the broadcast by at least 47 Kenyans arrived in the country last night, fleeing escalating xenophobia violence in South Africa. The mass departure comes as the June 30th deadline set by South African immigration authorities for foreign nationals to formalize their status or face deportation continues to fuel hostility and unrest. The returnees who arrived exhausted and traumatized shared harrowing accounts of loss, targeted violence, and the abrupt end to their livelihoods. 4 people have reportedly been killed so far, with businesses looted and vandalized.
Yeah, wana chase illegal immigrants na mtu yote mwenye haja renew visa yake ukuje renew ama uchukue the anything from your company. Yeah, so yeah, only very few cases for the Kenyans. The paperwork I showed you. So if the police stop you, you just show them that you're headed to the embassy and they respect that. That's why even the Kenyans who are still in South Africa wanajua wataendelea kukua fiti juu ya hii relationship tuko na Kenya na South Africa. Ile tu kitu yenye hawajatubamba ni hivyo vile wanachukulia black man kama foreigner, because hata kwa hizo streets ukiona hakuna msee white anatokea. Na mi naambia foreign investors wote wakuje Kenya. We have the Gen Z spirit. Sisi hatupigani na black men, sisi hatupigani na white man, sisi hatujui racism. Investors wenye wanafukuzwa huko South Africa, we have very big millionaires. Let them come invest here. They will create job opportunities for our youth. Indeed, hakuna kitu nimebeba kwa nyumba yangu mzima isipokuwa hizo bag mbili mnaona hapo na hii nini luggage nimebeba. Na most of my savings nilikuwa nimeinvest to living a good life because
Niliingia South Africa last year nikidhani maisha yangu itakuwa poa, but nikaland, nilikuwa naishi Johannesburg, but at last long niliend up being a just like a slave. But kuna wenye kwa huu best yangu mwenye sijui wanasema Mandera, sijui Mandera Garissa, sijui watafikaje, ila nawatetea tu, ila naomba hata kama ni gava washughulikie, ila mimi nashukuru nimefika safe and gava hata ni ile nasema tu nashukuru tu Sir God na nashukuru gava tu juu tumefika tukiwa safe, na nashukuru Sir God. Imekuwa kazi ngumu kwangu, bado tumevamiwa na si kuvamiwa, unavamiwa such that they despise those guys. They are full of themselves, eh?
Siwezi rudi maisha yangu inshallah. Ile five band ndio hii, wallahi siwezi rudi inshallah. Nashukuru Mungu, alhamdulillah. Hiyo mahali nakumbuka watu wengi wamekufa huko. Nimepeleka kaburi na makono yangu. Alhamdulillah, kama leo niko mzuri. Alhamdulillah, nashukuru Mungu. Pia mama akiniona anafurahi. Usiku late hours, wengine wanapanda juu, wanafunja, wanaingia. Ndio hatuna risasi yote, ndio ukimbie tu. Alhamdulillah, nashukuru Mungu. Mama pia alikuwa anasema kila mara utoke nyumbani, utoke. Nilimwambia sina chochote, unataka kukufa huko, unataka kukufa huko, ananiambia kila mara hivyo.
And the High Court has declared Section 6 and 27 of the Computer